Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kufanya wasilisho la sera na sheria ya huduma ndogo za fedha. Na ndugu wajumbe, kama mlivyotaarifiwa awali kwamba serikali kwa lengo la kufanikisha usimamizi na uendelezaji wa sekta ndogo ya fedha ilitunga sera ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2017 baada ya kufanya mapitio ya ile sera ya mwaka 2000, nafikiri mlijulishwa. Awali kulikuwa na sera ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2000. Kutokana na changamoto ya sera iliyopo mwaka 2017, serikali ikafanya mapitio ya ile sera na ikatunga sera ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017 ambayo mpaka sasa hivi ndiyo tunaitumia. Na lengo kuu la sera hiyo ilikuwa ni kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya utoaji huduma ya fedha kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, sera ndiyo mwongozo katika masuala yote yanayohusu sekta husika. Kwa hiyo ukiangalia hapo hiyo sera ya huduma ndogo za fedha mwaka 2017, lengo kuu kabisa ilikuwa ni kuimarisha huduma jumuishi kwenye sekta ndogo ya fedha na kujenga mazingira wezeshi ya kulenga ufanisi katika huduma ndogo za fedha. Na mazingira hayo yanalenga kuwezesha wananchi kukua kiuchumi, kuongeza ajira na kupunguza umaskini. Sasa miongoni mwa mambo muhimu katika hiyo sera ni pamoja na kutungwa kwa sheria mahususi ya usimamizi wa biashara huduma ndogo za fedha nchini. Yaani ukisoma sera ile ya mwaka 2017 imeeleza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo ambayo yameelekezwa na sera ni kwamba sekta ndogo ya fedha inapaswa kutungiwa sheria. Kwa hiyo sheria ya huduma ndogo za fedha ni matokeo ya utekelezaji wa sera ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2017. Kwa hiyo serikali ilitunga sheria ya huduma ndogo za fedha mwaka 2018 kwa ajili ya kutekeleza ile sera ya mwaka 2017 ambayo ilielekeza pamoja na mambo mengine kuwepo kwa sheria mahususi ya usimamizi wa biashara ya huduma ndogo za fedha. Lakini pia pamoja na kutunga kwa hiyo sheria, serikali pia ilitunga kanuni. Sasa sheria ilitungwa mwaka 2017, lakini ile sheria imeelekeza kutungwa kwa kanuni. Ukisoma kifungu cha 60 cha ile sheria imetoa mamlaka kwa Benki Kuu kutunga kanuni za usimamizi wa biashara huduma ndogo za fedha. Lakini ukisoma ile sheria pia kifungu cha 15 kimetoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana ya fedha, kwa maana waziri wa fedha, kutunga pia kanuni. Kwa hiyo sheria ya huduma ndogo za fedha ina aina mbili ya kanuni. Kuna kanuni zile ambazo zimetungwa na Benki Kuu kwa ajili ya usimamizi wa biashara huduma ndogo za fedha, halafu kuna kanuni ambazo zimetungwa na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya uratibu na uhamasishaji wa biashara huduma ndogo za fedha. Yaani kiufupi kabisa, ukiangalia sheria ya huduma ndogo za fedha ina components mbili. Component ya kwanza ni regulatory, masuala ya usimamizi. Component ya pili ni masuala ya uendelezaji, kwa maana masuala ya promotion. Sasa masuala yote ya usimamizi kanuni zake zinatungwa na Benki Kuu kwa mujibu wa kifungu cha 60 cha ile sheria. Na masuala yote ya uhamasishaji, uratibu, uendelezaji wa sekta ya huduma ndogo za fedha, kanuni zake zimetungwa na Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa kifungu cha 15 cha sheria ya huduma ndogo za fedha. Na niwaambie wahariri kwamba kanuni zote mbili zimeshatungwa na zote zilitungwa mwaka 2019 na zimeshaanza kutumika. Kwa hiyo hapa tunapotoa hii mada sasa hivi ni kwamba sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 imeanza kutumika tangu 1 Novemba 2019, tangu mwaka jana Novemba 2019. Na kanuni zake pia zile zinazotungwa na waziri pamoja na zile ambazo zinatungwa na Benki Kuu nazo pia zimeanza kutumika. Sasa niende sasa kwenye mada yenyewe kuhusiana na sheria, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kutoa mada ya maudhui ya sheria yenyewe ya huduma ndogo za fedha, mpangilio wa sheria ukoje na maudhui kiujumla yakoje. Kuna wenzangu watakuja wao wataelezea kuhusu kanuni, lakini itoshe tu kusema kwamba sheria yetu ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 kimsingi kabisa ilitungwa ili kutekeleza sera ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017 na ina seti mbili ya kanuni. Kuna kanuni zinazotungwa na BOT zile za usimamizi na kuna kanuni ambazo zimetungwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya fedha zile zinazohusu masuala ya uratibu na uhamasishaji. Na kanuni zote hizo mtakuja kupitishwa na wenzangu ambao watafuata. Sasa ukiangalia hii sheria yetu ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 yenyewe imegawanyika katika sehemu kuu 10 na ina vifungu 68.
Kwa hiyo iko katika sehemu 10 na vifungu vyake ni 68. Na sehemu ya kwanza kama ilivyo kwa sheria yoyote inahusu masuala ya awali. Sheria yoyote ikitungwa, ile sehemu ya kwanza inakuwa na mambo ya awali ya msingi ambayo kikubwa ni mambo matatu. Jina la sheria, hii sheria inaitwa Sheria ya Huduma Ndogo za Fedha. Kwa hiyo sheria yenyewe jina lake ni Microfinance Act, kwa maana sheria ya huduma ndogo za fedha, na tarehe ya kuanza kutumika kama nilivyosema, ile sheria ilielekeza kwamba itaanza kutumika baada ya waziri mwenye dhamana kutangaza tarehe ya kuanza kutumika. Na ndio maana sheria ilitungwa mwaka 2018, lakini imeanza kutumika kuanzia Novemba 2019, kwa sababu ile sheria ilielekeza kwamba baada ya kutungwa lazima tarehe ya kuanza kutumika itangazwe na waziri, na hiyo tarehe ilitangazwa mwezi Novemba mwaka 2019. Kwa hiyo sheria imeanza kutumika kuanzia Novemba 2019, lakini sheria yenyewe ni sheria ya mwaka 2018. Nataka hapa kidogo mfahamu vizuri. Lakini pia matumizi ya sheria. Hii sheria inatumika tu Tanzania bara, haitumiki kule Zanzibar. Zanzibar watakuwa na sheria yao kwa sababu nao watakuwa na sera yao ya huduma ndogo za fedha, lakini msimamizi ataendelea kuwa huyo huyo, kwa maana Benki Kuu itasimamia huduma biashara huduma ndogo za fedha upande wa bara kwa kutumia sheria hii ninayoizungumza hapa, lakini na upande wa Zanzibar watakuwa na sheria yao pia, lakini msimamizi ataendelea kuwa mmoja. Kwa hiyo hii sheria haitatumika Zanzibar, hii sheria itatumika tu Tanzania bara. Lakini sheria hii pia sehemu ya kwanza imetoa tafsiri ya maneno mbalimbali. Sasa siwezi kwenda kwenye tafsiri ya maneno yote hayo, lakini nitataka nitoe tafsiri ya neno moja ambalo tafsiri yake ni muhimu sana kuifahamu. Vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, zile ambazo tunaita vikoba nini nini. Ukisoma kifungu cha tatu cha hii sheria kimetoa tafsiri ya maneno mbalimbali, lakini kimetoa tafsiri pia ya vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, vile tunavyoita vikoba, vikundi vya kina mama vya upato ambavyo mmeelezwa hapa. Sasa vikundi vinavyohusika hapa kwa mujibu wa tafsiri ni vile vikundi tu vinavyofanya biashara ya huduma ndogo za fedha, na tafsiri imetoa exception pale, imesema kuna baadhi ya vikundi havitahusika. Kwa kama kuna watu wameorganize kwenye kikundi chao, kuna harusi wanachangishana, kuna msiba wanachangishana, kuna masuala mengine hawafanyi biashara huduma ndogo za fedha, hii sheria haitahusika. Nitaka niseme hivyo kwenye tafsiri ili ieleweke kwamba katika tafsiri ya maneno mbalimbali hili neno la vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha tafsiri yake imeelezwa vizuri kabisa ili kuondoa utata wa isije ikaonekana kama vikundi vyote vya kijamii basi vinahusika na sheria hii. Sehemu ya pili ya sheria ina vifungu 8 na vinahusu mambo yafuatayo. Kwanza, dhana ya huduma ndogo za fedha imetafsiriwa mle ndani kwamba tunaposema huduma ndogo za fedha maana yake ni nini, na sisi wote tunajua na tumekuwa tukitumia hizo huduma ndogo za fedha. Tunaenda kwenye taasisi mbalimbali, kwenye kampuni za mikopo tunazo mitaani, tunaenda kwenye SACCOS, tunajua vikoba vinafanya shughuli gani. Kimsingi hizo shughuli zinazofanywa ndio zinatengeneza dhana ya biashara huduma ndogo za fedha. Ni huduma lakini ni biashara kwa tafsiri ya hii sheria, kwa maana ya microfinance business. Lakini pia kuna madaraja. Sasa ukisoma hii sheria ya huduma ndogo za fedha, wale watoa huduma ndogo za fedha wote wamewekwa kwenye madaraja manne. Daraja la kwanza linahusu taasisi zinazopokea amana, wanasema deposit taking institutions, financial institutions, zile taasisi za fedha zinazopokea amana ambazo zinafanya biashara huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo ni taasisi za fedha zinapokea amana lakini zinafanya biashara huduma ndogo za fedha. Kwa mfano kuna Finca Microfinance Bank, yenyewe ni taasisi inayopokea amana kutoka kwa wananchi, lakini pia inafanya biashara huduma ndogo za fedha. Kuna taasisi kama Vision Fund, Mwaga Hakika na zinginezo. Kwa hiyo hizi zenyewe ni mabenki, zile taasisi za fedha zinafanya biashara huduma ndogo za fedha, lakini wakati huo huo tena zenyewe zinapokea amana, lakini pia zinafanya biashara huduma ndogo za fedha. Daraja la pili ni zile taasisi zisizopokea amana, zenyewe hazipokei amana kutoka kwa wananchi, hazichukui deposits, lakini zenyewe zinafanya biashara huduma ndogo za fedha. Na hii daraja la pili ni maarufu sana, linahusisha zile kampuni ambazo huwa zinatoa mikopo kwa wananchi, kwa maana kampuni kama vile Bayport, kampuni kama Faidika, Nufaika, BRAC, hizi zenyewe huwa zinatoa mikopo mbalimbali kwa wananchi wenye kipato cha chini na kipato cha kati, hawachukui amana, wenyewe wako kwenye daraja la pili. Lakini daraja hili pia linahusisha wakopeshaji binafsi. Kuna watu binafsi pia ambao wana mitaji yao wenyewe wanakopesha kwa wananchi, wenyewe wako daraja la pili. Kwa kimsingi kabisa hili daraja la pili lina makundi hayo mawili, lakini pia hata wale watoa huduma kwa njia ya kidijitali kwenye wale digital microfinance service providers, nao pia wako kwenye daraja hili la pili.
Na daraja la tatu ni vyama vya ushirika vya akiba na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS. Kama tunavyofahamu, SACCOS ni vyama vya ushirika, lakini navyo vinafanya biashara huduma ndogo za fedha, kwa hiyo nazo zinahusika. Na tumetaja mifano ya SACCOS pale. Lakini daraja la nne ni ile vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, na tunajua maarufu kama vikoba. Na tunafahamu kina mama, watu wengi wanahusika kwenye hivi vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha kama vile vikoba, kuna VSLA na kadhalika. Kwa hiyo taasisi zipi hizo ambazo zinakasimishwa na Benki Kuu kusimamia kwa niaba ya Benki Kuu? Ndio, kuna Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambaye yenyewe imekasimishwa na Benki Kuu kusimamia SACCOS kwa taasisi za daraja la tatu kwa maana ya SACCOS. Halafu vile vikundi vya kijamii, mamlaka za serikali za mitaa zimekasimiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo Benki Kuu inasimamia kijumla, lakini imepewa mamlaka kupitia sheria kukasimisha mamlaka yake na sio kwa madaraja yote. Daraja la kwanza linasimamiwa moja kwa moja na Benki Kuu. Daraja la pili linasimamiwa moja kwa moja na Benki Kuu. Isipokuwa daraja la tatu ambalo ni SACCOS linasimamiwa na Benki Kuu, lakini Benki Kuu pia amekasimisha kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwa sababu hizi SACCOS kimsingi ni vyama vya ushirika na tayari kuna tume inayosimamia ushirika. Na lile daraja la nne la vikundi vya kijamii maarufu vikoba, hili lenyewe linasimamiwa na Benki Kuu, lakini Benki Kuu amekasimisha kwa mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu hivi vikundi vya kijamii na mamlaka za serikali za mitaa ziko karibu na wananchi. Kwa hiyo Benki Kuu amekasimisha kwa mamlaka hizi kufanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho kimeelezwa hapo ni mamlaka pia ya waziri mwenye dhamana ya fedha, kwamba sio tu Benki Kuu, waziri naye sheria hii imempa majukumu ya kuweka mazingira wezeshi ya kisera na amepewa mamlaka ya kuandaa kanuni kama nilivyosema. Benki Kuu ana kanuni zake, waziri naye ana kanuni zake. Ila mamlaka ya waziri kimsingi ni promotional, kuweka mazingira wezeshi ya kisera, kuhakikisha ukuaji wa sekta ya fedha, ukuaji wa biashara huduma ndogo za fedha unaenda vizuri. Waziri pia ana mamlaka ya kutoa miongozo mbalimbali kama waziri mwenye dhamana ya fedha. Kwa hiyo kuna Benki Kuu na kuna pia waziri, wote wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria. Sehemu ya tatu, maeneo mengine ni hayo ambayo nilikuwa nimeelezea, lakini pia sheria kwa kutambua kwamba Wizara ya Fedha ipo katika mamlaka nyingi, waziri pia amepewa jukumu la kushirikiana na wizara zingine za kisekta, sio afanye peke yake tu. Ndio uzuri wa hii sheria kwamba kwa sababu Benki Kuu inafanya kazi pamoja na TAMISEMI, mamlaka ya serikali za mitaa, inafanya kazi pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo waziri wa fedha naye sheria imemtaka anapofanya majukumu yake ashirikiane na wizara zingine za kisekta pia. Kwa hiyo sheria imeweka mazingira wezeshi kwa waziri kufanya kazi kwa kushirikiana na wizara zingine husika. Sehemu ya nne, hii ni sehemu muhimu sana na ni sehemu ambayo imeleta confusion kwa watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu hii sehemu ndio inasema watu wa huduma wote watu wote wanataka kufanya biashara huduma ndogo za fedha wanapaswa wapate leseni. Ni kweli. Ni kweli kwa sababu ukitaka kufanya biashara huduma ndogo za fedha kwenye daraja la kwanza lazima upate leseni ya Benki Kuu. Kwenye daraja la pili lazima upate leseni ya Benki Kuu. Kwenye daraja la tatu lazima upate leseni ya Benki Kuu. Lakini taasisi zinazotoa huduma, wale watoa huduma wa daraja la nne, vile vikundi vya kifedha vyenyewe havina hitaji la kupata leseni. Na hii nimeona ni muhimu sana mfahamu, ndugu wahariri na waandishi, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji kwamba hata vile vikundi navyo vinahitaji leseni. Hitaji la leseni lipo tu kwa daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Daraja la nne, kwa maana vile vikundi vya vikoba, tutakuja kuona huko mbele, wao wanahitaji tu kusajiliwa, hawahitaji kuomba leseni kufanya biashara zao. Kwa hili eneo la nne limeeleza hitaji la leseni kwa madaraja yale matatu, la kwanza, la pili na la tatu. La pili imesema pia kwa mtu ambaye atafanya hiyo biashara bila kuwa na leseni atapata adhabu, na adhabu yake ni kwamba kwa daraja yamewekwa kwa daraja, kwa daraja la pili, daraja la tatu na daraja la kwanza, adhabu imeainishwa pale. Lakini adhabu kwa daraja la pili ni kuanzia milioni 20 mpaka milioni 100, na daraja la tatu milioni 20 mpaka milioni 50, au kifungo cha miaka 3 mpaka miaka 5. Sasa adhabu hii imetolewa kutokana na uzito wa makosa yanayofanyika. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara hujapata leseni, hiyo ndio adhabu ambayo imeainishwa hapa. Tuendelee. Sehemu ya tano yenyewe ina vifungu 6 na yenyewe inaainisha taratibu za usajili. Sasa hapa ndo nataka nielezee vizuri. Ukizungumza dhana ya usajili unazungumza ile Tier 4 ya vile vikundi vya kifedha vya kijamii, kwa maana vile vikoba maarufu vikoba, vyenyewe vina component ya usajili. Ukizungumza leseni unazungumza yale madaraja matatu ya juu, kwa maana daraja la kwanza, la pili na la tatu. Vile vikundi vya kijamii havihitaji leseni, vyenyewe vimewekewa utaratibu wa kuvisajili. Na kwa nini vimewekewa utaratibu wa kuvisajili? Kwa sababu lengo la sheria ni kuvitambua Kwamba vikisajiliwa vikatambulika, serikali inataka ivitambue vikundi vingapi, lakini pia kwa ajili ya kuwalinda wale watumiaji na kwa ajili ya kupata takwimu na kujenga mazingira ya kuwezesha. Kwa hiyo ukiangalia focus kubwa ya sheria kwenye lile daraja la nne, kwa maana vikundi vya kijamii, halikuwa kama ilivyo kwa yale madaraja matatu ya juu. Na ndugu wahariri, hili ni jambo muhimu sana la kulielewa, kwa sababu sheria hii haijatreat madaraja yote sawa, na ndio maana hata masharti yake yanatofautiana kama wenzangu watakapokuja kusema. Na daraja la nne lenyewe limewekewa utaratibu kwa ajili tu ya kulitambua na kulijenga, kuliendeleza, na sio kwa ajili ya kufanya usimamizi kama yalivyo madaraja yale matatu ya juu, kwa maana daraja la kwanza, la pili na la tatu. Lakini pia vile vile kuna mambo mengine ya kiusimamizi yameelezwa kwenye sehemu ya 4 ya sheria. Unajua hii sheria inaeleza pia kuna matakwa ambayo lazima yazingatiwe. Kwa mfano, lazima kuna masuala ya utoaji huduma ndogo za fedha, utaratibu wa kuziweka taasisi ya utoaji huduma za fedha chini ya usimamizi wa Benki Kuu pale ambapo zinaenda kinyume na utaratibu. Lakini pia mambo ya ulipaji gawio, kwa maana hizi taasisi, kwa mfano SACCOS, kwa mfano zile taasisi ambazo zinahitaji la kutoa gawio kwa wanachama wake au members wake, basi imetaja ni